A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika msururu wetu wa vipindi vinavyokwenda kwa jina la Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki, na kama ilivyo ada na kawaida katika msururu huu wa vipindi tunaye mgeni wetu Sheikh Reihan Yasin ambaye yuko tayari kabisa kutupa aliyotuandalia siku yetu hii ya leo. Hivyo moja kwa moja ni kusihi uandamane nasi hadi tamati mwa kipindi ili kwa pamoja tuweze kufaidika. Sheikh, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh katika kipindi.
Ahsantum.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khayrun nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi mahkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tunaporudi katika swala zima la Karbala,
Naam.
tunakuta kwamba kuna maneno mengi ambayo al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam amekuwa akiyaongea sawa sawa kuanzia anatokea Maka kuelekea Karbala. Kuna kila sehemu alikuwa akifika akijaribu kufikisha baadhi ya ujumbe. Kama tunavyojua Karbala ina ujumbe tofauti tofauti. Mapinduzi ya aina yoyote huwa yana vigezo viwili, huwa yana nguzo mbili ambazo kwazo mapinduzi yale huweza kusimama na kuendelea. Tunapoangalia rukn al-awwal, huwa wanasema kwamba ni muhanga. Yani yeyote yule ambaye anataka kufanya mapinduzi lazima ajitoe muhanga, ajitolee maisha yake. Kuna uwezekano anaweza kapoteza maisha, au kuna uwezekano akatoa maisha yake yakabaki, lakini lazima ajitoe kwa ajili ya kuweza kufikia kile ambacho anachokiendea.
Ndio.
Lakini nukta ya pili wanazungumza kwamba huwa ni ujumbe, kwamba katika mapinduzi yako una ujumbe gani unataka kuufikisha katika jamii. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, tunapoangalia katika mapinduzi yake tunakuta vitu hivi viwili vyote vipo. Kuna swala la kujitolea, kujitoa muhanga, lakini pia kuna swala la ujumbe.
Ndio. Na ujumbe.
Kwa hivyo tunakuta al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam kuna jumbe mbalimbali ambazo alikuwa akizifikisha ikiwa ni sehemu ya kuweza kutoa mwamko kwa jamii. Moja katika maneno ambayo aliweza kuyaongea ilikuwa ni maneno maarufu pale aliposema kwamba inna dunya qad taghayyarat wa tanakkarat, kwamba dunia imebadilika. Dunia imebadilika, na sio kubadilika tu bali imeharibika. Wa adbara ma'rufuha, kwamba yale mazuri yake yamekuwa kinyume chake, yale mema yake yamekuwa ni mabaya.
Imekuwa ni mabaya sasa.
Al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wasallam, taban tutaingia katika kuyachambua haya maneno
Ndio, ndio.
tukitaka kuyaelewa vizuri na kutaka kujua alichokuwa kikikusudia zaidi al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, nadhani kwamba tuna haja, tunahitaji kujaribu kuichambua jamii ya zama zile.
Ndio. Ndio.
Yani ni kwa nini al-Imam al-Hussein alifikia hatua kujitoa yeye na kizazi chake na akakosa watu wa kuweza kufanya nini? Kuweza kumuhami na kumsaidia.
Ndio, ndio.
Yote haya yanaashiria ni kiasi gani kwamba jamii kweli ilikuwa imefanya nini? Imeharibika.
Imeoza.
Kiasi kwamba mjukuu wa Mtume anafikia hatua kujitoa muhanga yeye na familia yake, inafikia hatua anaita akisema hal min nasirin yansuruna, kuna yeyote wa kuweza kutunusuru na akatunusuru, mpaka anafikia hatua kunadi. Taban al-Imam al-Hussein katika maneno haya wito huu ulikuwa hauishii tu pale hal min nasirin yansuruna, mpaka leo bado ujumbe huu bado al-Imam al-Hussein anaendelea kutufikishia kwamba yupo yoyote yule ambaye anaweza kutunusuru na akatunusuru, kwamba kumnusuru kwa aina mbalimbali, kunusuru yale Zile mabade na yale malengo ambayo aliyokuwa akiendea al-Imam al-Hussein, labda pengine pia tutarudi kuyaashiria kwamba ni vipi tunaweza tukamnusuru al-Imam al-Hussein hususan katika zama zetu hizi, na kwamba katika zama zetu hizi kama tunavyojua tuna sahib al-asr wa zaman ambaye ni al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kwamba tunaweza tukamnusuru vipi.
Ndio. Yansuruna mpaka leo. Ndio. Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Nadhani yote haya yanahitaji kutafutiwa majawabu ili tuweze kuona kwamba tunaweza tukakaa katika mazingira gani ikiwa ni sehemu ya kunusuru. Sasa tukirudi katika nukta yetu hii ya moja kwa moja kwamba al-Imam al-Hussein anasema kwamba dunia zama zile ilikuwa imebadilika, kwamba imeharibika, yani sio kubadilika tu, kwamba jamii imeharibika. Anaposema kwamba inna dunya qad taghayyarat, hakusudii dunia kama dunia. Dunia ni watu, ni vile ambavyo vilivyomo ndani ya dunia.
Ndio.
Kwa hivyo vikibadilika, unaweza kusema kwamba dunia imefanya nini? Imebadilika.
Imebadilika.
Kwa hivyo alichokuwa akikusudia, alikuwa anakusudia jamii imebadilika.
Jamii imebadilika.
Yaani jamii ambayo Mtume aliiandaa, jamii ambayo Mtume aliitaka iwe, sio ambayo sasa hivi tunayoishuhudia. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, jamii ambayo aliyokuwa akiishi ni jamii ambayo ilikuwa imeoza, jamii ambayo imebadilika. Tunapoangalia, tunapojaribu kuyasoma maneno yote, labda tuweze kuyaangalia maneno yote kwa ujumla ndio tuweze kutoa ufafanuzi.
Ndio.
Anasema inna dunya qad taghayyarat wa tanakkarat wa adbara ma'rufa wa lam yabqa minha illa subabatun kasubabati alma. Anasema kwamba dunia, jamii imeharibika na hakuna kilichobakia isipokuwa ni kama mabaki ya maji. Yaani akikusudia kwamba yale mafunzo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyatoa katika jamii na vile ambavyo alivyotaka katika jamii iwe, yani imebaki kama vile mabaki ya maji. Yani mtu kanywa maji, vile vibaki kwenye maji ndio hayo matone ya maji yale yaliyobakia kwenye chombo, kwenye kikombe.
Matone ya maji yaliyobaki katika.
Basi anasema hayo ndio mafunzo ambayo sasa hivi yamebaki katika nini? Yani Uislamu umebaki ni wa kutafutwa. Yani Uislamu umebaki ni kidogo, yale mafunzo ya Uislamu yamebaki ni kidogo sana. Sasa tuangalie kwamba Al-Imam Al-Hussein mpaka anasema maneno haya, jamii ilikuwa imefikia wapi? Na hapa tunabidi tudurusu viongozi wa zama zile walikuwa wamefikisha wapi jamii, kwa sababu jamii mpaka inafika pale ni kutokana na siasa ambazo zilizokuwa zimewekwa, siasa za viongozi wa zama zile ambazo walikuwa wakizifuata kuiendea jamii. Tunapoangalia moja katika siasa ambazo zilizokuwepo katika zama zile ilikuwa siasa turubu wa qat'u al-arzaq. Ilikuwa ni siasa ya kutishia, siasa ya vitisho, kwamba iwapo utakwenda kinyume na vile ambavyo uongozi unataka, ima utauliwa au utaporwa mali zako. Yani kipindi kile ilikuwa wewe ukionekana ni mtu wa mlengo fulani, nyumba yako inabomolewa na mali zako zinaporwa.
Ndio.
Hii ndiyo siasa ambayo iliyokuwa imefanya nini? Siasa namba moja ambayo ilikuwa imetawala.
Imetanda.
Kinyume na vile ambavyo Uislamu ulikuwa umetaka katika jamii, misingi ambayo ilikuwa imeweka katika jamii, usawa, bila hata kuangalia kwamba wewe ni mnafiki au ni, kwa sababu Mtume kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita aliwajua wanafiki, lakini kuwajua wanafiki hakukumfanya kwamba siwape haki zao.
Usawa. Ndio.
Haki,
Hatuoni mtu akiwa amekatiwa riziki zake.
ahsantu, kila mtu alipata haki yake kutoka katika Baitul Mal bila kujali kwamba huyu ni mnafiki na huyu sio mnafiki. Lakini tunakuta kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalikuja mafunzo mengine kwamba wewe ukiachia mbali kwamba inawezekana huyo kiongozi ambaye anayewafanyia hivi Waislamu wenzake kwamba yeye mwenyewe pia anawezekana akawa Uislamu wake ukawa chini ya maswali, tukawa tunauwekea maswali. Lakini pamoja na hivyo, kwa kuwa ameshafika katika uongozi kwa mabavu na kwa siasa za uongo, tunakuta kwamba anawafanyia Waislamu wenzie siasa za namna hii.
Ndio, ndio.
Kwanza siasa ya vitisho, ar-ru'b, kuweka kuwafanya watu wawe waoga, wawe na hofu.
Watu wa hofu.
Na hii ndio ambayo Imam Hussein alayhi salam, moja katika malengo ambayo alikuwa anakusudia ilikuwa ni kuamsha zile dhamiri za watu, kuondoa uoga katika nyoyo za watu, kiasi kwamba ilikuwa mtu hana hata ujasiri wa kuweza kusema chochote na kupinga ile serikali na ule uongozi ambao uliokuwepo kipindi kile. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein mpaka anafikia hatua kujitolea muhanga, Ilikuwa moja katika malengo ni kuondoa ile hali ya uoga uliokuwa umetanda katika jamii, kiasi kwamba jamii inafikia hatua haiwezi hata kufanya, yani uhuru ilikuwa hakuna. Yaani kusema kwamba mtu afikie hatua aseme kitu ambacho anajua kabisa hiki kitakuwa dhidi ya utawala, isipokuwa wale khullas minal mu'minin, ambao ndio wale tunawaona kwamba walifikia hatua ambao waliweza kushikamana na al-Imam al-Hussein na wakaweza kushirikiana naye katika mapinduzi na katika thaura ambayo aliyokuwa ameifanya katika viwanja vya Karbala.
Ya Karbala. Naam.
Kwa hivyo ambapo ukiwaangalia ukilinganisha na maadui ilikuwa ni watu wachache sana.
Chache sana, watu 72.
Kwa hivyo hii yote inatoa ujumbe kwamba ni kiasi gani watu waliokuwa na imani walikuwa ni wabaki ni wachache sana. Walikuwa ni watu kiasi kidogo sana. Lakini utakuta kwamba la waliokuwa na uongozi ambao waliokuwa umetawala walikuwa ndio wengi, kitu ambacho kinaashiria kwamba Al-Imam Al-Hussein alipokuwa akieleza ni kweli alitoa wasifu daqiq, wasifu ambao uko, yani ambao tunasema kwamba ulikuwa ndio unaendana kabisa na mazingira ya zama zile, kiasi kwamba Waislamu walibaki ni Waislamu majina, Waislamu ambao wasiokuwa wana uwezo wa kufanya chochote dhidi ya batili.
Ndio.
Na ndio maana aya tuliyoisoma inajaribu kuzungumzia zama za wana wa Israeli kwamba manabii ambao walikuwa wakiondoka, kama unavyojua wana Israeli walikuwa ni ambao wanajulikana kwa kuwaua nini mitume, manabii.
Manabii.
Kwa hivyo wale manabii walikuwa wakiacha vizazi ambavyo adha'u salat, vizazi ambavyo vilikuwa vishikamani na mafunzo ya dini. Taban aya hapa inaposema as-sala inazungumza swala, lakini as-sala bil ma'na al-'am, inazungumzia ibada bishakli am, sio swala kwa maana ya swala ambayo hii tunaijua, kwa maana waliacha swala tu, hapana.
Ibada. Swala ambayo tunajua.
Yani vile vizazi ambavyo vilivyokuwa vikija, kwa nini vilifikia hatua vikawaua manabii? Yani mpaka kufikia hatua hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa yamefikia kwamba hawana mafungamano ya aina yoyote na dini. Yani waliachana na dini, adha'u salat watabau shahawati, kwamba waliacha swala, nukta ya kwanza, yani kwa maana kwamba mambo ya dini, masuala ya ibada ikiwemo kutoa zaka, kufunga na kila yote ambayo wanayofungamana na dini waliacha na kuyaweka nyuma ya migongo yao. Yani kwa maana kwamba, na ndio wasifu nyingine ambayo tutakuja kuitaja ambayo al-Imam al-Hussein bitamam, yani shakl daqiq, tutakutana kwamba hii wasifu ilikuja pia hata katika zama za nani, za al-Imam al-Hussein. Ukiangalia wale kipindi wana wa Israeli walifikia hatua wao dini usiwaeleze. Ndio walikuwa wanajiita kwamba wao ni wanadini, lakini ukienda katika ulimwengu wa matendo wanafanya mambo mengine tofauti na yale ambayo dini iliwataka.
Tofauti kinyume
Na ndio maana al-Imam al-Hussein katika ibara nyingine katika hii hotuba akasema kwamba inna an-nasa abidu dunia, kwamba watu wamekuwa ni watumwa wa nini, wa dunia.
kwa dunia.
Lakini anasema kwamba wadinu laiqu ala alsinatihim. Laiq, yani dini imekuwa ni maneno, kwamba mtu anajiita kwamba mimi ni Muislamu, lakini ule uhalisia wa Uislamu hana.
Maneno tu.
Kwa hivyo laiq, yani imebaki ni ile laqlaqatul lisan, kwamba mtu tu ni matamshi kwamba yeye ni Muislamu. Kwa hivyo wana wa Israeli kipindi kile walikuwa ni watu ambao hawashikamani, hawana mafungamano ya aina yoyote na dini kimatendo, ingawaje kwa maneno wanadai kwamba wao ni wanadini. Ambapo moja katika sifa ambazo walizokuwa nazo wana wa Israeli ilikuwa nini? Walikuwa yuharifuna alkalimu an mawadhi'i, walikuwa wakibadilisha.
Kalam an mawadhi.
Yani nini? Na ndio maana Imam Hussein anamalizia akasema kwamba yahutuna bihi ma darat maaishuhum, yani dini wanaitembeza, dini wanaitumia pale ambapo wanapokuwa na maslahi nayo. Wale wana Israeli walikuwa hivyo, yuharifuna alkalimu amma wadhihi, walikuwa wakizifasiri, wakiyafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu kulingana na matashi yao, kulingana na yale mahitaji yao ya kimaisha. Yani yule kiongozi alikuwa akiona kwamba ana maslahi na kitu hiki, anajaribu kutafuta baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yatakayomfanya, yatakayomuunga mkono kwa kile ambacho anachofanya nini anachokitaka. Ambapo tunashuhudia hata leo baadhi ya wanaojiita ni wanazuoni ambao wanaitwa fuqaha sultan, wanazuoni wa wafalme, ambao kazi yao ni kufasiri maneno kulingana na matashi ya nini, ya mfalme.
Ndio. Ndio. Ya falme.
Na hii ni kwamba Kwa sababu naye pia na maslahi na mfalme, ili aweze kupata chochote kutoka kwa mfalme, anajaribu kumtafutia fatwa ya kuunga mkono kile ambacho anachokihitaji.
Sheikh, tupumzike kisha turudi katika nani.
Inshallah.
Naam, mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki cha siku ya leo. Shekhe anajaribu kueleza hotuba Imam Hussein akielezea hali halisi ya mambo ilivyokuwa wakati yeye akiwa amepata ukhalifa na kwa nini hasa alisimama akisema kwamba natafuta kuleta islah katika umma wa babu yangu, ni kwa sababu ya mambo haya ambayo yalikuwa yako katika jamii.
Katika umma. Ahsantum. Naam. Ahsantum. Yani pale aliposema kwamba inni lam akhruju ashran wala batra, lakini akaendelea akasema kwamba nimetoka litalabil islah fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar, lakini akaendelea akasema wa asira bisirati jaddi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maneno kama haya ili kuweza kuyaelewa inabidi kwanza kudurusu jamii ambayo aliyokuwa ameishi, jamii ilikuwa imefikia wapi. Kwa hivyo tumekuta kwamba nukta ya kwanza ilikuwa ni nini? Siasa tumadha, siasatu ru'b wa qat'u al-arzaq, ambayo ilikuwa ni siasa ya kuweka vitisho, kuwaogopesha watu, lakini pia na kupora mali zao. Yani kuna watu ambao walikuwa wananyang'anywa mali zao. Tukiangalia kwa mfano, tukijaribu kutoa mfano, kuna mmoja katika viongozi wa uongozi wa zama hizo, yani uongozi wa Muawiya ambao ndio ulikuwa uongozi wa zama hizo. Baada yake akaja nani? Mwanaye Yazid. Mmoja katika viongozi wa zama zile ananukuu akisema, ambaye ni Sufyan ibn Auf al-Ghamidi, anasema siku moja nimepata amri, nimepata maagizo kutoka kwa Muawiya ambaye ndio bosi wake.
Muawiya.
Kwa sasa wanaita bosi. Nimepata maagizo kutoka kwa bosi kwamba nahitajika nifanye mambo yafuatayo. Aliambiwa aseme, anasema daani Muawiya, alinitaka kiongozi wangu, yeye anasema kwa ni kiongozi wake Muawiya, kwamba akisema inni ba'ithuka fi jaishin kathif, kwamba nakutuma akiwa na jeshi la watu wengi, sio watu wachache, ambao jeshi lilikuwa na watu ambao walikuwa ni watu ambao wanafahamika bilqam, ambao kwa sasa hivi wanajulikana ni watu ambao wanaotuliza jeshi la kutuliza fujo.
Aha.
Sasa lile FFU.
FFU.
Sasa yeye aliwatuma watu wa namna hii kwa lengo gani? Wakafanye nini? Si kwa sababu tu kwamba na haya tunayashuhudia kwamba mtu kionekana tu kwamba ni muarid, ni mpinzani, basi atakukuta atakayekukuta. Sasa kipindi kile cha Muawiya, hii siasa ilianza kipindi hicho kwamba aliwatuma hawa waende wawafuate. Sasa watu hawa si bora hata sasa hivi labda unaweza kusema kwamba umeenda kutuliza fujo kwa sababu ni waandamanaji wanaita vurugu katika nchi. Lakini wale ni watu ambao walikuwa wamekaa majumbani kwao, lakini walikuwa wanajulikana kwamba si wafuasi wa nani?
Wa Muawiya.
Wa Muawiya. Kwa hiyo si kwamba walifanya maandamano barabarani, la, ni watu ambao walikuwa wamekaa nyumbani kwao, lakini wanajulikana hawamfuati Muawiya. Wale wakawa yule bwana akawa Sufyan ibn Auf al-Ghamidi akawa amepewa maagizo haya. Anasema nenda falzim li janib al-Furat, nenda pembezoni mwa Furat inayofahamika Furat katika mji wa Iraq.
Katika maeneo yale kuna baadhi ya watu walikuwa wanaishi karibu na mto ule wa Furat. Kuna watu ambao walikuwa wanaishi pale.
Ni wakulima kwa sababu wanajulikana, kwa hiyo ndio
Ahsantum. Na hapa ndo utakuja falsafa kwamba ambapo watu wanakuwa wanajiuliza maswali kwamba Imam al-Hussein amefika katika mji wa Furat na maeneo yale yanajulikana kwamba ilikuwa ni maeneo ya Mashia. Walishindwaje kwenda kufanya nini?
kumsaidia imam.
Kumsaidia Imam al-Hussein alayhi salam. Nadhani kuna majawabu mengi ambayo moja katika siasa ambazo zilikuwa zinatumika ilikuwa ni hii ambayo tunaiashiria sasa hivi.
Ndio, ndio. Hii ambayo tunaiashiria sasa hivi. Naam.
Kwa lugha ya sasa hivi wanaita siasa tutajinisi. Lugha ya nini ya kutoa jinsia. Yaani wale wakazi wananyimwa jinsia, wanaletwa watu wapya wanawekwa katika maeneo yale. Kuna ambao pia walichukuliwa wakatupwa gerezani. Hii ni siasa ambayo pia Muawiya alifanya nini? Aliitumia kwamba wale ambao walikuwa wakiishi maeneo yale wanachukuliwa, ima wanatupwa gerezani, wanaletwa wale ambao wanayemuunga mkono nani?
Wanapewa uraia.
Wanapewa uraia. Sasa huyu bwana anasema nilipewa maagizo nielekee katika maeneo hayo, niende nikafanye ziara, kwa sababu ni sehemu ya nini, ipo karibu na ufukwe, ufukweni labda nikapata upepo mzuri. La, maagizo yalikuwa ni haya. Anasema uende katika maeneo haya, fataqta'aha fa in wajadta biha jundan faaghir alaihim, kama utamkuta yoyote katika maeneo hayo basi hakikisha kwamba unamshambulia. Wa illa famdhi hatta tawaghal fil madain. Anasema endelea, anasema kama utakuta kuna askari labda anafanya ulinzi nini, ua. Na kama hutakuta yote basi endelea, ingia katika miji, ingia katika majumba, ili ufanyeje? Ili uweze kuwashambulia wale watu, lakini pia upore mali zao, yani uwanyang'anye zile mali. Kama unavyojua zamani ilikuwa kuna mabenki kwamba kiasi kwamba mtu apeleke pesa, watu walikuwa wanaweka pesa, walikuwa na vijiji vyao wanahifadhi pesa zao.
Watu wanawekea nyumbani vitu vyako wanaviwekea nyumbani, ndio.
Kwa hivyo akawa ameamrishwa kwamba afwa aingie katika yale majumba. Taban masala hii pia Alkamilu fi tarikh pia anafanya nini?
Anaieleza
Ananukuu, anaelezea hili swala kwamba afike katika yale majumba. Sasa kuna ambao walibomolewa majumba yao na kuna ambao pia ziliporwa nini? Mali zao, walinyang'anywa mali zao zikawa kama unavyojua.
mali zao.
Na yeye mwenyewe Muawiya anaelezea, anamalizia akisema kwamba anamalizia akisema wa akhribi kulla ma maradta bihi min alqura. Wa akhrib yani nini?
Pige vita.
Haribu, yani bomoa nyumba zao, mavituo, yani vijiji vyote ambavyo utakavyokuwa ukipita, sio tu wapite tu awakamate wale ambao ni waasi, wale ambao hata nyumba bomoa.
Bomoa nyumba zao.
Lakini zaidi ya hapo na
Yaani kama ingekuwa ni leo ni kwamba piga bomu.
ahsantum, piga bomu watu, majumba yaweze kunini kubomoka. Anasema wa ahribil amwal, na upore mali zao. Yani sio tu kubomoa nyumba, pia hata mali zao ufanye nini? Uzipore. Anasema fa inna harabal amwal shabiha bil qatl. Anasema kwani ukichukua mali za mtu ni sasa kama vile umemuua, sababu mtu kakosa uchumi itamuuma sana, kwa sababu atapata njaa, atapata nini. Anasema kwamba wa huwa auja lilqalb. Anasema hivyo ni nani? Muawiya, kwa sababu kuchukua mali zake kutamuumiza sana moyo wake. Yani kwa hivyo lengo lilikuwa nini? Lengo lilikuwa ni siasatul khawf, yani mtu aogope, ahofie mali zake, ahofie familia yake, wabitali ima au dhaifu, aogope kusimama dhidi ya nini? Ya uongozi. Kwa sababu kama unavyojua kuna wakati mtu unashindwa kuongea si kwa sababu kwamba umeridhia kilichopo, bali unahofia nafsi yako, lakini pia kwa kuhofia nini? Ima familia yako, ima watoto wako na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo siasa kama yeye alikuwa akiitumia Muawiya ili kuwahofisha watu, yaani mtu ajue kabisa kwamba kama atatangaza uasi dhidi yake, kama atatangaza kuwa yeye yuko dhidi au yuko kinyume na ule utawala, alikuwa akihofia nafsi yake, mali zake, lakini pia watoto wake, zaidi hapo pia nyumba yake kwamba inaweza kufanya nini, ikabomolewa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni moja katika siasa ambazo zilifanyaje, alizitumia Muawiya katika zama zake, lakini pia wakati wa Yazidi ikawa ni zaidi ya hivi.
Alizitumia Muawiya.
Kwa hivyo sasa Al-Imam Al-Hussein anapokuwa anaashiria kwamba jamii imeharibika, jamii imebadilika kwa sababu kwamba jamii tena imekuwa haina uwezo wa kufanya chochote. Haina uwezo wa kusema kwamba isimame dhidi ya nini? Ya utawala ambao uliopo, ambao ulikuwa ni utawala dhalimu, utawala ambao ulikuwa unatumia mabavu na udikteta kukabiliana na wale watu ambao wako dhidi yake.
ambapo tuliashiria kwamba Uislamu ulikuwa ni Uislamu ambao umetoa uhuru kwa watu, ambapo tumejaribu kuashiria hata baadhi ya aya ambazo tunazifahamu kuwa zinatoa uhuru kwa mtu. Lakini pia tukiangalia mazingira, maisha ambayo aliyokuwa ameyaishi Mtume. Sasa ukirudi pia hata katika Waislamu pia kwamba kulikuwa kuna uhuru Muislamu, hurriyatu tafkir, hurriyatu ta'bir, alikuwa na uhuru wa kuweza kufanya nini?
Ndio. Kuzungumza.
Kuzungumza kile ambacho anachokiona mabada lahu, kile ambacho anachokiona kwamba anaweza kukizungumza. Lakini pia tukiangalia pia kipindi Mtume akiwa katika hali yake ya mwisho, fi lahadhatihi al-akhira, ambapo anakaribia kuondoka katika dunia, tunakuta kwamba kuna Waislamu ambao walikhalifu maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Jeshi la Usama.
Wale ambao walioagizwa kwamba washiriki katika jeshi la Usama walikataa. Lakini je, kwamba Mtume aliwaua?
Hapana.
La, hakuwaua. Kwa nini asiwaue?
Akijua wazi kwamba kukataa kuna kwenda na jeshi la Usama si kwa sababu labda hawataki kuongozwa, bali ni kwa sababu ya njama zao nyingine.
Akijua kwa sababu ya njama.
Anajua kwamba
Lakini pamoja na hivyo, tunataka kuashiria tu ni kwamba Mtume mwenyewe sallallahu, ambapo tunajua kwamba kukhalifu amri ya Mtume ni umekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ya mtume ni kuhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, ndio.
Lakini pamoja na hivyo Mtume hakusema kwamba waue. Lakini pia tunakuta kwamba kipindi hicho hicho, kipindi cha Mtume pia kuna maswahaba ambao walikuwa wamepanga njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waliyadhu billah.
Lakini ile njama ikawa imefeli na Mtume akawajua kwa majina, lakini akawa amewaacha.
Lakini bado akawa
Sasa leo hii tunakuja kwa Muawiya, la sio hivyo. Kwa hivyo tunakuta kwamba siasa ya Mtume ni nyingine, lakini pia tunakuta siasa ya Muawiya ni nyingine, tofauti na vile ambavyo Mtume alifanya.
ni nyingine. Mtume alikuwa
Sasa yeye anadai kwamba ni khalifa wa Islam biismi al-Islam. Lakini sasa hadi akali kama wewe unataka unadai kwamba unaongoza Waislamu kwa jina la Uislamu, lazima ufuate siasa za Mtume. Labud. Ndio maana na hapo ndio inakuja falsafa ya al-Imam al-Husayn, anasema kwamba wa asira bisirati jaddi Rasulillah, kwamba ili niweze kufuata na kwenda kama vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akienda.
alivyokuwa akienda
Kwa hivyo hapa ni nini? Kwamba tunakuta kwamba la, uongozi uliokuwepo haukuwa unafuata vile ambavyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jamii.
Bwana Mtume.
Tunaporudi pia katika tukio pia maarufu Raziyatu Yawm al-Khamis, ambapo imeandikwa katika vitabu vya historia, lakini pia vitabu vya hadithi, msiba wa siku ya Alhamis, ambapo Mtume alisema tuni bikitabin aktubu lakum kitaban lan tadhillu min ba'di abada.
Ndio. Msiba wa siku wa Alhamisi. Abada.
Kuna maswahaba walisema innahu yahjur qad ghalabahu alwaja,
Amezidiwa na maradhi, wameweseka.
maradhi yamemzidia na waweseka. Katika maswahaba wa Mtume wakagawika vikundi viwili, baadhi wakasema leteni, wengine wakasema msilete.
Usilete.
Yote haya yakiashiria kwamba angalia ni kiasi gani walikuwa wana uhuru, wanahisi kwamba wanaweza kuongea wanachofanya nini, wanachokitaka, kwa sababu wanaweza kuongea hivi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ingekuwa kuongea hivi wakati kama huo ni upanga mara moja kichwa na kosa, hakuna angekuwa na jura ya kufanya hivyo.
Ingekuwa kwamba Mtume ahsantum, ingekuwa hakuna ambaye angekuwa na jurua ya kufanya hivyo. Ni kama ingekuwa Mtume anaongoza jamii kwa mabavu, kwa udikteta na kwa mapanga, hakuna ambaye angesema hivyo. Na maana pale mara moja watu wangekimbia wakaenda kumletea karatasi ili aweze kufanya nini?
Kuandika.
Kuandika. Lakini kwa sababu wanajua Mtume siasa zake, ambapo kama wanaposema Qur'an, wanafiki walikuwa wanazua mambo, wanakwenda kumweleza Mtume, wanajua kwamba Mtume la yukadhibu ahad. Moja katika akhlaki za Mtume ni kwamba
Adanganye, asemi uongo.
hasemi uongo, lakini pia hamkadhibishi mtu anapokuwa amemwambia jambo. Ndio maana wakasema kwamba katika Qur'ani kasifia akasema kwamba udhunun, aya inasema kwamba udhunun khair. Walikuwa wakimsifia kwamba Mtume ni mtu ambaye ukimwambia kitu anasikiliza,
Asemi umuongo wewe, umedanganya.
hasemi kwamba wewe ni mwongo, mnafiki, umeyatoa wapi hayo maneno? Hapana. Kwa hiyo walikuwa wakitumia hii fursa kuweza kufikisha mambo yao ya kinafiki.
Kwa na uhuru mwingi sana.
Walikuwa na uhuru mkubwa. Unaona? Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoiongoza jamii ya Kiislamu. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotaka jamii ya Kiislamu iweze kuongozwa. Na hapa ndo utakuja kwamba baadhi ya watu wanatuhumu kwamba Uislamu hakuna uhuru katika Uislamu. Hakuna uhuru. Kuna uhuru wa aina gani? Wanatumia baadhi ya mambo vidogo vidogo wakithibitisha kwamba katika Uislamu hakuna nini, hakuna. La, Uislamu ni dini ya uhuru. Katika Uislamu kuna uhuru.
Mwingi sana.
Kuna uhuru katika Uislamu.
Ambapo yote haya tunakuta kwamba yanaashiria ni kiasi gani kwamba Uislamu ulikuwa na uhuru. Lakini pia tunapokuja kwamba hata kama na maimamu pia kama angekuwa anaongoza watu kama bavu, Imam Hussein angewakusanya watu kwa mapanga. Asingekwenda yeye na watu wachache. Alikuwa anachukua tu upanga anapita mitaani, ima twende hiyo ni kukate kichwa.
Twendeni.
Lakini hakufanya hivyo kwa sababu na uhuru.
Wakipigwa wakatwa vichwa watu kama watano wote sururu.
Wote wangekuja wangefuata, lakini la, una uhuru. Ukitaka njoo, usipotaka kaa.
Kaa.
Na kweli Imam Hussein waliokuwa na imani wakaungamana na Imam Hussein, wakaungana naye, wakaongozana naye katika mpaka kufika katika viwanja vya Karbala, na wale ambao hawakutaka walibakia. Na baadaye tutakuja kuashiria kwamba wale ambao waliojuta baadaye, tukijaribu kuashiria baadhi ya matokeo ya natija na ya mapinduzi ya Imam al-Hussein, nini kilitokea, ndio tutakuja kuashiria baadaye baadhi ya watu.
Ndio.
Sasa inakuja ni masala nyingine kwamba sasa baada ya kuwa wamejutia wakaamua kuchukua maamuzi, ina faida gani hiyo?
Ndio.
Tena ni masala nyingine. Almuhim kwamba siasa hii ilitumika ili kutia uoga katika nyoyo za watu, ili watu waweze kuogopa na kuhofia wasiende kinyume cha matashi ya ule utawala ambao uliokuwa unatawala katika zama zile.
Wasiende kinyume cha huu.
Sasa hapa inakuja kwamba yule kiongozi ambaye anayetaka maslahi ya umma, anayetaka kuhifadhi umma wa Kiislamu, kwamba ni wadhifa wake kuweza kufanya nini? Kuhakikisha kwamba anarudisha mazingira vile yalivyokuwa. Sasa kuyarudisha mazingira hapa, kuyarudisha pale alipokuwa na pale ambapo Mtume na Mwenyezi Mungu alivyotaka hapa, bila hata kujali kwamba nitapoteza maisha yangu au maisha yangu yatabakia. Almuhimu kwamba ni kuhakikisha kwamba Uislamu unabakia pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopataka
Naam. Yaani kazi ya Imam Hussein ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Uislamu umebakia.
umebakia. Naam, ndio pale kwamba islah, nataka kurejesha mazingira katika pahala pale, kuhakikisha, kwa sababu kama al-Imam al-Hussein angeamua kwamba akae kimya na mazingira yaendelee kama yalivyokuwa, yani kwamba tayari tungekuwa tunaongea Uislamu wa walevi, Uislamu wa kutokuswali, Uislamu wa uzinifu, Uislamu wa kufanya chochote kile.
Ndio. Wazinifu.
Ndio Uislamu ambao tungekuwa tunafanya nini, tunaushuhudia leo hii.
Shekhe,
Lakini la, huo sio Uislamu ambao Mwenyezi Mungu aliutaka. Ndio maana akachukua maamuzi mazito ili kurudisha mazingira pale pale ambapo yalipokuwa yanatakiwa. Kwa hivyo kimuhtasari, ili nadhani umeisha.
muda umeisha.
Muhtasari kwa haraka ni kwamba siasa ya kwanza ambayo iliyotumika kipindi cha al-Imam al-Hussein ilikuwa ni siasa ya kutia uoga katika nyoyo za watu na kuwaogopesha watu, lakini pia na kupora mali za watu ili kuhakikisha kwamba yule kiongozi aliyopo anaweza kuhifadhi uongozi wake.
Ar-ru'b
Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza katika kuzungumzia jamii na mazingira yalivyokuwa katika kipindi cha al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Nukta zingine inshallah katika vipindi vijavyo inshallah.
katika vipindi vinavyokuja inshallah. Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Tukuage fi amanillah. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Mpaka wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.